Pride.
Malkia wa muziki wa Bongo Fleva Zuchu amefichua kilichokuwa kinaendelea katika maisha yake wakati anaandika na kurekodi wimbo wake mpya wa Naringa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Zuchu aliposti clip ya sehemu ya wimbo huo na kufichua kwamba vesi hiyo alikuwa anaiandika akiwa na hasira za machungu ya kusemwa na walimwengu. Msanii huyo anafichua kwamba kipindi cha siku chache zilizopita alikuwa akipambana na wakati mgumu wa kusimangwa mitandaoni na watu, jambo lililompa hasira kubwa, na yeye kwa busara zake akaamua kuhamishia hasira hizo kwa wimbo wa Naringa, wimbo ambao amekiri kuandika huku analia. Wimbo ambao amekiri kuandika huku analia. Nikinukuu alichokiandika nasema hivi: huu wimbo especially hii vesi niliandika kipindi napitia wakati mgumu sana kwenye hii kazi yangu ya muziki. Kama mnavyojua walimwengu hawakuwa mbali kunisema, pia kipindi hiko bila kujali ubinadamu. Ile sababu hii ya kazi niliyoichagua, moja ya changamoto yake ni kusemwa, nikasema acha nihamishie hasira zangu kwenye wimbo wangu. Nilikuwa naandika hii vesi huku nalia, Zuchu alihadithia. Zuchu alitumia fursa hiyo kutema maneno ya busara kwa wafuasi wake, akiwahimiza kutohuzunika pindi wanapogundua kwamba wanasemwa. Msanii huyo amesema kwake kusemwa kumekuwa baraka, kwani asingepata wazo la kuandika wimbo huo pasina kusemwa na watu. Nikiendelea kunukuu, anasema kwamba yote kwa yote kusemwa pia ni baraka, maana inataka nyote na kubarikiwa kusemwa na watu. Ukiona unasemwa au watu wanatumia nguvu kubwa kukuangusha, jua kuna kitu kikubwa umewashinda, ndio maana wanakupiga vita. Anyways, huu wimbo kawape moyo na ujue kabisa wewe umechaguliwa na unayemtegemea. Hapitiwi, harogeki, hapokei rushwa na hapendelei. Akisema ndio, hakuna kupinga, aliongeza Zuchu. Itakumbukwa wiki iliyopita Zuchu alikorofishana vikali mitandaoni na mtangazaji Mwijaku baada ya mtangazaji huyo mbwatukaji kumpa mama yake Zuchu maneno makali, kisa akamruhusu bintie kutembea kimapenzi na Diamond Platnumz kabla ya ndoa, jambo ambalo alisema limekatazwa na Allah. Zuchu alisema kwamba alikuwa amemvumilia Mwijaku vya kutosha na kuahidi kutumia kila senti iliyoko kwenye akaunti yake kuhakikisha kwamba amemwadabisha kisheria kwa kile alichosema ni kumwaibisha mama yake. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.